Mradi mkubwa wa Geita Nyakanazi unaopeleka umeme kwenye substation yetu ile ya Nyakanazi pale, kuna baadhi ya watu walipitiwa na mradi huu, bado pesa yao ilikuwa haijalipwa. Na niliuliza hili swali baada ya wewe kuwa umekuwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, na nikajibiwa ndani ya bunge kwamba ilibaki pesa around milioni 800, ni kama watu 39 waliobaki kulipwa pesa yao. Sasa diwani wa kata hii yuko hapa anajiita Mnyamwezi. Nisipolisema hili nikiondoka hapa simu zitaanza mbona ukusema. Na tutakapotoka Nyakanazi kuelekea Ngara Rusumo, wapo wengine walibaki kidogo. Sasa mimi kama mwakilishi wao nadhani swala la pesa halisubiri, maana mtu akishajua kuna pesa yake kule, kila anapopata na jambo anakumbuka ile pesa, hata kama ni ndogo haitoshi, anatamani aipate, aongezee, afanye baadhi ya vitu vyake. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu utukumbuke, hasa wananchi wale ambao bado wanadai fedha zao za fidia, ili angalau tupate neno la faraja kutoka kwako, na wao waondoke wakijua kabisa kwamba mbunge amefanya kazi yake, bungeni ilishajibiwa, wapate neno la faraja kutoka kwako.
Amesema hapa mbunge, kuna watu wanadai fidia. Sasa tukichukua ardhi ya mtu, uungwana katupisha tufanye maendeleo, uungwana na sisi tumlipe kwa wakati, na mama ndicho anachotaka. Mimi nilikuwa kwenye sekta ya madini, alikuwa ananiambia kusichimbwe mahali kama wananchi hawajalipwa. Tulienda Bagamoyo tukakuta kuna mwekezaji anataka kuchimba bila kuwalipa. Mama akaniambia kusichimbwe bila kulipwa. Tukamwambia hapa hamchimbi mpaka mmelipwa. Na kwenye umeme hivyo hivyo hivyo. Wananchi wetu ambako tunapitisha miradi mikubwa walipe fidia wale wanaostahili kulipa fidia. Lakini isije ikafika mahali kwenye kupitisha umeme huu vijijini mtu akataka fidia kila mahali, tutachelewesha miradi hii. Kuna mahali tutalipa fidia, kwa mfano mradi mkubwa huu upo utalipa fidia. Sasa mtu wa TANESCO yuko wapi? Hela za hawa watu ziko wapi?
Asante. Asante Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Waziri wa Nishati na Mbunge. Ni kwamba malipo ya hawa wanufaika, tunaita wanufaika kupitia line ya kutoka Geita hadi Nyakanazi, hela zao zipo. Lililokuwepo ni kwamba yule mshauri aliyekuwa anasimamia upande wa mazingira na line, mkataba wake ulikuwa umeisha. Sasa hawa wafadhili ambao ndio wanatoa fedha zao hawaruhusu kutoa fedha zao kuwalipa wanufaika bila kuwa na mshauri. Mpaka juzi Jumatatu ilivyokuwa imetangazwa, mshauri ameshachaguliwa, ni yule yule anaita Tractebel. Hivyo na sisi hawa wanufaika walikuwa wanafuatilia sana, hasa kwa viongozi wetu wa wilaya, viongozi wetu wa mkoa, na sisi tulikuwa tunafuatilia kule makao makuu ambao wanahusika. Wametuahidi kabla ya mwezi wa 11 hawa wanufaika watakuwa wamelipwa, kwa sababu huyu mshauri ameshapatikana. Asante mheshimiwa.
Nyantakala oye! Ninaomba mimi niseme hapa, mwezi wa 11, Mheshimiwa Ezra, kama watu wetu hawajalipwa ndio tuzungumze, tutafute mchawi ni nani, kwa sababu mradi huu pesa zipo, mama alishaweka hela, hatuhitaji kuchengesha chengesha. Tunachotaka watu wapate. Hakuna baraka yote tutakayoipata, tunapitisha miradi wananchi wananungunika. Hii serikali ni ya watu, lazima watu wawe kipaumbele, tuwahudumie, tumalizane nao, kila mtu awe na cha kwake, tusidaiane, si ndio jamani? Kwa hiyo waambie wenzako, nimesema, nyie mmesema kabla ya mwezi wa 11, mimi nimesema mpaka mwezi wa 11 utakapoisha, kila mtu senti yake ya mwisho ameweka mfukoni, ajua anafanya nini, si ndio jamani? Huyo ali haya kukatora akatore ongeje nkima bamayo mtizukorwa. Huyo ali kugura kashamba akagura shamba, huyo ali kugura kang'ombe akagure kang'ombe. Huyo ali toka kucha tu na mwakaji tule faini ila mwite masala yayo kujingwera.
Kupitia kwa Wakala wa Nishati Vijijini ndani ya mkoa wa Kagera imewekeza bilioni 80 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya umeme vijijini. Bilioni 80 zimetoka serikalini, tumekabidhiwa REA, tunatekeleza miradi, na hivi ninavyozungumza ndani ya mkoa huu kuna miradi mitano tofauti inatekelezwa.
Kuna huu mradi mkubwa wa awamu ya tatu mzunguko wa pili ambao utapeleka umeme kwenye vijiji vyote. Kuna mradi wa maeneo ya pembezoni mwa miji periurban, kuna mradi wa densification wa ujazilizi unatekelezwa, kuna mradi maalum wa kupeleka umeme kwenye migodi na wachimbaji wadogo, kuna mradi maalum wa kupeleka umeme kwenye vituo vya afya na pampu za maji. Hii miradi miwili ya mwisho, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ni miradi maalum na haijakuweza kukava maeneo yote. Ndio maana hapa tumemsikia Mheshimiwa mbunge anasema kuna baadhi ya vituo vya afya havina umeme, lakini kwa ujumla wake ni bilioni 80.